Nimefurahi kuja kutembelea shule ya Ole ambayo ni shule ya msingi na sekondari, na kabla hapo tumetembelea shule ya Chwale.
Njoni. Jessica, njoni.
Tulifanya hivyo kwa mwaliko wa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Lela Musa Mohamed. Na alijua tu kwamba nakuja huku kwa ajili ya kutembelea yale maeneo ya elimu ya juu na ujenzi. Kwanza Open University tunaye Profesa Alex Makulilo hapa.
Mm. Yes.
Tunatembelea vile na kwa kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere maeneo kwa ajili ya ujenzi, kwa sababu tunataka ujenzi uendelee sehemu zote, kwa sababu sehemu ya Muungano.
Eh. Mm. Ndio. Ndio.
Lakini kwa ushirikiano wetu huu nimeona nitembelee na shule ya msingi kwa mwaliko, na tumeona kuna mambo ambayo tutayafanya kwa pamoja kwa ajili ya kusonga mbele, kuanzia pale Chwale pale hasa, lakini huku mengine tutazungumza mheshimiwa.
Mm. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini vile vile kuna swala moja linazunguka kwenye mitandao sasa hivi. Mtu mmoja akazungusha kwamba kuna maelekezo yametoka kwamba shule zitafunguliwa, na hiyo ni kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara, zitafunguliwa tarehe 21 Septemba.
Wa Tanzania. Ndio. Ndio.
Ningependa kukanusha kwamba hakuna maelekezo kama hayo.
Ndio.
Ratiba ambayo alikuwa ametoa kamishna wa elimu iko pale pale.
Ndio.
Naomba wapuuze aliyesambaza hili. Kwanza mwenyewe anatumia nembo ya kampuni na kampuni yenyewe haijui na haihusiki na tangazo hili. Kwa nakanusha kwamba hakuna maelekezo yaliyotoka juu kwamba shule zitafunguliwa tarehe 21. Shule zitafunguliwa kama ambavyo kamishna wa elimu alikuwa ameelekeza kwa shule za serikali, na vile vile shule binafsi zitafunguliwa hivyo hivyo kwa flexibility ambayo wamepewa kwa ajili ya kufanyia kazi. Baada ya kusema hayo, mimi nashukuru kuja Ole.
Asante sana.
Zanzibar na wao mnafanya mageuzi na tukubaliana tutafanya kazi kwa karibu sana. Haya mageuzi yasije yakasababisha tukapishana sana.
Ndio.
Kwa hiyo tutakutana tena kwa pamoja. Kwa mimi kuja hapa ni sehemu moja ya kujifunza Mheshimiwa Lela kwamba nyinyi upande wa Zanzibar wenyewe elimu ya lazima ni miaka 11 sasa.
Ndio.
Ni miaka 11. Kwetu sisi serikali ya muungano ambayo inaangalia upande wa bara kwenye swala la elimu, elimu ya lazima ni miaka 7.
Ndio.
Kwa hiyo tunapopitia sera ya elimu na mitaala, kati ya masuala ambayo tunazungumza ni kwamba je, elimu ya lazima itabaki miaka 7 au tutaendana na ile sera ambayo ipo haijatekelezwa ya elimu na mafunzo ya 2014 ambayo inasema elimu ya lazima itakuwa ni miaka 10. Sasa nitoe mfano.
Ndio.
Endapo katika mapitio maamuzi yakafanyika kwamba tutaenda elimu ya lazima miaka 10,
Ndio.
ina maana kule tunasema itakuwa ni miaka 6 alafu miaka 4.
Ndio. Miaka mingi.
Wenzetu mlikuwa na miaka 6 alafu miaka 4, lakini mkaona kwa sababu kule kuna miaka 7 mkasema tusipishane sana, mkaweka miaka 7.
Ndio. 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 Sawa. Ndio.
Kwa sisi endapo tutafikia mahali serikali, maana hapa tunafanya wizara ya elimu, tunafanya kwa kushirikiana na wadau, lakini baadaye serikali yenyewe chini ya mamlaka ya rais itakafanya maamuzi.
Elimu. Ina. Ndio.
Ikifanya maamuzi ya kwamba tunaenda 6 4 miaka 10, tutakuwa na athari upande huu, kwa sababu ni vizuri kabla hatujafikia huko nako tumezungumza, alafu na nyinyi mkazungumza, tufanye kitu ambacho hakitufanyi tupishane sana, kwa sababu nchi ni moja.
Sahihi kabisa. Tunakaa. Ndio.
Kweli tuna mfumo wetu wa kipekee wa Tanzania ni mzuri. Kwa hilo ni pamoja na kuja kujifunza, na niwaahidi tu kwamba hata kwa upande wa shule za msingi na sekondari, pamoja na kwamba haya si masuala ya muungano moja kwa moja, yapo masuala Mheshimiwa Lela unafahamu.
Ndio.
Kwa mfano tunapoenda kutafuta fedha chini ya uongozi rais wetu sasa hivi amekuwa mwanadiplomasia mkubwa, anaenda kupigania fedha kule zinapopatikana, zikija kwa jina la elimu, sekta ya elimu haichukuliwi ni sekta ya elimu upande wa bara, ni sekta ya elimu nchi nzima.
Ndio. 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 Tanzania.
Kwa maana hiyo lazima tutakuwa tunashirikiana. Nimeona majengo pale Chwale ambayo yamejengwa katika utaratibu, kwa sababu fedha zimetafutwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Watanzania wote na pande zote mbili za muungano.
Ndio. Ndio. Yamejengwa kwa muda ule.
Na tutaangalia kuna masufuria yapo
Mm.
ukoko karibu naisha.
Jungu kuu alikosi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa sababu uzuri Mheshimiwa Lela yeye alivyosikia nakuja, nilisema nakuja kutembelea Pemba kuangalia taasisi zetu za elimu ya juu, akaniambia subiri, niko Kizimkazi, twende pamoja, kwa sababu ashanong'ona kwamba kuna Chwale pale, naomba uende ukaangalie hali pale si nzuri, mimi napambana, lakini sasa hebu angalia kule yale mambo ambayo tuliomba fedha kwa pamoja tukagawana hivi, bado kule tumemaliza kabisa. Alafu akaniambia na kuna shule yangu nilisoma na nikafundisha, alafu naisimamia sasa, kwa hiyo upite huko. Kwa hiyo ninachotaka kusema ndugu zangu wazazi wote ni kwamba siamini kama ziara itaondoka patupu.
Tutaangalia ndani ya management ya wizara, tutawasiliana tena mheshimiwa. Naamini ule moyo uliosababisha nchi ikawa nchi moja uko pale pale, haujabadilika. Na tunaamini ubora wa elimu Tanzania nzima ni jukumu letu sisi wote. Anayesoma hapa anaweza akaajiriwa popote Tanzania. Kwa hiyo ubora wa elimu hapa ni muhimu kwa nchi yetu. Na anayesoma sijui Tabora anaweza akaajiriwa mahali popote Tanzania. Kwa hiyo ubora ule una maslahi yake. Kwa hiyo naahidi tu Mheshimiwa Leila Mohamed kwamba hatutatoka patupu.